Kama nilivyotambulishwa kwa jina, naitwa Abdul Malik Mollel, ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamo katika kamati ya tiba utalii taifa na ni mkurugenzi wa taasisi ya Global Medicare. Ni taasisi inayojihusisha na medical tourism transformation kwa muda wa miaka 16 sasa katika nchi hii. Ndugu wahudhuriaji, kwa wale ambao kwa mara ya kwanza kabisa kusikia neno tiba utalii, medical tourism, kazi yangu ni kusema tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Lakini concept ya tiba utalii it's a involve cross border, lakini lengo ni kutafuta huduma ya afya. Ni ile concept watu wengi duniani wameichambua walivyoichambua, lakini mimi nimechukua tafsiri ifuatayo. Tiba utalii ni kile kitendo cha muhitaji wa huduma ya afya anayeweza kuintend kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, ila kwa kucross border. Halafu muhusika huyu kinachompeleka kule kutafuta huduma ya afya, it's either anakwenda kwa sababu ya kufuata technology kubwa zaidi compare na pale alipotoka, ama anachofuata ni aina ya daktari bingwa na bingwa bobezi aliyoko kule ambapo maybe katika eneo lake hayupo ama wapo lakini hawatoshi, ama kinachompeleka ni affordability, gharama za matibabu yawezekana anakokwenda ni more affordable compare to anapotoka, ama la mwisho ni time efficiency, kinachonipeleka na uhakika nikifika eneo hilo nitatibiwa ama nitapata huduma ya afya kwa muda wa mchache kwa kiasi hiki. Kwa maana nyingine, moja ya discouragement kwenye medical tourism, hata yule anayesafiri kutoka eneo moja kwenda jingine akiona anaipata huduma hiyo kwako, lakini badala aipate ndani ya siku 2 ukamprosesia ndani ya wiki 3 na hana assurance ya matibabu na uwezo anao, basi ana uwezo wa kuondoka, sio kwa sababu huna daktari, wala sio kwa sababu huna facility, wala sio kwa sababu huna technology, lakini efficiency is the time frame peke yake katika kumhudumia ikamuondoa na akaipeleka hiyo fedha eneo jingine. Huu msingi wa kwanza ni vyema tuuelewe. Msingi wangu wa pili ni globally sasa, the medical tourism. Picha ya medical tourism ikiwa inaongelewa kwa mtu asiyefahamu, anaweza kuona ni kitu cha kawaida sana, lakini dunia kwa sasa ni project ama ni industry inayorun kwa 100 billion US dollar. Tunaongelea trillion. That's the industry ina host current in the world. Lakini wakati tuna host kwa current hiyo, wataalamu wanasema inakuwa kwa kati ya asilimia 8 mpaka 15 growth ya medical tourism a year. Kwa maana nyingine, ikiwa kama leo 2025 tayari industry ina 100 billion US dollar, maana yake by 2026 tuna 115 billion US dollar, kwa sababu that's the growth. Hiyo ni kwa mtazamo wa kifedha. Kwa ni industry ambayo ni uchumi. It depends with how you want to use it. Tulikotoka, industry ya medical tourism sio jambo la muda mrefu sana katika hii dunia, lakini principally hata zamani vitabu vya dini vinatueleza, historia inatueleza, utaratibu huu umekuwa tu modernized now, ila kiuhalisia kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kutafuta huduma ya afya hata babu zetu walifanya, ila haina tafsiri ya kucross border.
So kwenye modernization imeanza lini? Huu ni mwaka 36 duniani, ni mwaka wa 36 ndo imepeak medical tourism. Miaka ya 1990 medical tourism kwa sisi sasa wa Afrika, hakukuwa na mtu ambaye ana uhakika wa garantia huduma ya afya katika ubingwa bobezi, technology, facility humu ndani. Hivyo wenye kipato chao walikuwa wakipata fedha wanakimbilia either India, UK, Europe na sehemu nyingine kupata huduma bora ya afya. Ni miaka ya 90 tu tulikotoka. Wakati tunaendelea, ilipofika miaka ya 2000 bara la Afrika lilianza kuonekana katika tiba utalii. Tunaongelea nchi kama South Africa, Tunisia, Morocco, Egypt, Nigeria zilianza kupeak kwenye medical tourism. Kwa maana nyingine, badala tutoke Tanzania tuende India, liko kundi lilikuwa linatoka Tanzania linakwenda Egypt, ni ndani ya bara la Afrika. Hii ni miaka ya 2000. Ila late ya miaka 2000 tunaongelea currently. Sasa sio tu huko ambako tunapoongelea sasa, tunaongelea wanatoka watu kwenye region, na ndicho hiki ambacho JKCI katika hospitali zetu za ndani Muhimbili, labda Benjamin Mkapa, lakini JKCI amejipambanua sana katika swala hili la moyo. Tumeanza kuona wa Malawi, wa Komoro, wa Zambia, wa Kongo wanatoka katika nchi zao na option badala waondoke waende India, Uturuki na sehemu zingine, sasa wameanza kuja hata Tanzania, kwa maana this is the current position ambayo tunaendelea. So it's a transformation, ni kitu ambacho ukikiignore kinakuondoa, lakini hakiwezi kusimama kwa sababu dunia imekwisha ki-accept. Jamani, tunaelewa na? Sasa ukijaribu kuangalia majarida mbalimbali, African Development Bank wao kwa ratiba yao katika tangazo lao la mwaka 2024 wao walisema wanafikiri medical tourism katika bara la Africa in specific inaweza kuwa ina collect fedha ambazo not less than 1 billion US dollar. Lakini Nigeria kwenye Times, gazeti lao la kila siku, wao mwaka jana tu 2024 walirekodi 2.39 billion US dollar. Nigeria peke yake. Tunaongelea kwa hela zetu za Tanzania nearly 6 to 7 trillion per year. Huyo Nigeria anapeleka wapi hizi pesa? Anatoa watu wake kwenda nje, ila nje hiyo inawezekana sio Tanzania. Nje yake ni India, ni Dubai, ni Uturuki, ni Singapore, ni UK na sehemu zingine. Huyo ni Nigeria peke yake. How much South Africa wana spend? How much Malawi, ambao policy yao, Congo, policy yao inasema miongoni mwa changamoto ya magonjwa ambao hatuwezi kutibu, serikali inagharamia watu wake kwenda nje. Ni policy za nchi. Jamani, sio kama tunaelewana eh? Kwa hiyo tunapoongelea swala la medical tourism transformation, tuliongelee kama uchumi, tuliongelee kama uchumi, return for investment. Ukirudi kwenye slide yangu iliyopita chini pale, tunaongelea kuhusiana na sababu zilizokuwa zinatufanya watu wasije kwetu ama sisi kwenda kwao. Sababu kubwa zilikuwa very simple: huna madaktari bingwa na bingwa bobezi, huna infrastructure za kutosha, sisi tumeelewana, huna technology, lakini na policy za nchi zilikuwa maybe kwa njia moja ama nyingine hazisupport by that time. Our policy inawezekana ilikuwa ni kuhakikisha tumepata chakula na kwenda shule.
Na policy yetu haikuonekana kama ilikuwa iko kwenye premier Medicare, but for now the policy zimeachia, na kama policy imeachia, it's our time. Sasa hivi kwenye outbound medical tourism hatuongelei tena the medical tourism traditional kutoka nchini kwenda nje. Sasa tunaongelea the reverse medical tourism. Reverse medical tourism maana yake if I have a facility, kama nina MRI, kama nina CT scan, kama nina madaktari bingwa, na Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa Katibu Mkuu hapa wakati anaongea, ukiangalia data ya serikali, uwekezaji wa Tanzania peke yake kwa mwaka katika kuelimisha ama kusomesha madaktari bingwa na bingwa bobezi, kama wanaweza kutenga 9 billion 4 million US dollar a year kusomesha. Wakati huo tuna hospitali za kanda, tuna hospitali za taifa, tuna madaktari bingwa na bingwa bobezi wanaendelea. Kinachojitokeza kwenye bara la Afrika sawa na nchi zingine, Egypt, Nigeria, Ghana, South Africa. Kwa hiyo automatic it is not outbound, so now it's inbound. Watu wanaanza kuja. Kama nina facility zote, lakini cha changamoto yangu inaweza tu ikawa ni additional value kwenye upande wa aina fulani ya ubobezi. Bara la Afrika limeanza sasa, watu wameanza kuja kutoka UAE, wanakuja kutoka Germany, kutoka India, wameanza kuja kwa sababu ni yule Apollo, ni yule Medanta, ni yule Yashoda, ni yule Fortis ambao tulikuwa tunawafuata India, sasa wana partner na hospitali zetu za ndani na huduma hizo zinafanyika katika nchi zetu. Hapo ninaongelea Tanzania, lakini ndivyo inavyokwenda katika nchi nyingi za bara la Afrika. Where we are now. Kiuhalisia, hebu tuchukulie tu shift ya medical tourism sasa sio kwenda nje, ni sasa nje kuja ndani, lakini not only that, na ndani wenyewe. Natoka Tanzania naenda South Africa, natoka Tanzania naenda sehemu fulani. Hebu tuchukulie kama 2.39 billion US dollar ambazo anazitoa labda kwa mfano Nigeria kwenda nje, na tumekuwa na integration sasa katika bara la Afrika. Tuchukulie soko lao likawa Tanzania kwenye moyo na tukalimanage vizuri, likawa Tanzania kwenye orthopedics tukalimanage vizuri, likawa Tanzania kwenye gastroenterology tukalimanage vizuri, likawa kwenye oncology, uwekezaji pale wa PET scan, uwekezaji wa linear accelerator pamoja na facilities zingine, likawa ni sababu ya wa Nigeria sasa kuja hapa. How much tukiamua kulifikiri kwa aina hii, tutapata hizi fedha kwa wingi, halafu tutazitumia fedha hizi za watu wenye kipato cha kati na watu wenye kipato cha juu ili tuweze kusaidia watu wenye kipato cha chini wenzetu duniani. Kwa miaka hii 37 38 wamekuwa wakifanya. Return for investment inahitaji strategic plan na mambo mengine. Kwa sababu ya kuzingatia muda, tufahamu tu kwamba tuna nafasi kwa sababu tumeanza kuona current shift of patient flow imeendelea kuja, lakini tunaona government policies zina change, support ya serikali imekuwa ni kubwa, lakini nje ya hapo health and diplomat pillar, kwa kweli wizara za mambo ya nje zimekuwa sasa hata na deski. Mr. Ulanga namuona hapa balozi, deski lako linatuletea kiasi gani kwa kushirikiana na balozi zilizoko nje ya Tanzania kwa kuzitangaza taasisi zilizomo ndani. Wenzetu walitumia, tukilitumia deski lako vizuri, tukatumia policy na mitazamo ya Wizara ya Afya iliyopo, lakini na maono ya Mheshimiwa Rais. Hili kwenye political will ni Mheshimiwa Rais mwenyewe mwezi wa 5 mwaka 2021 akiwa JKCI anafungua Kato 3 machine, wakati anazindua alitamka, alisema anafikiri kwa uwekezaji mkubwa ulioko nchini katika sekta ya afya, anafikiri sasa Tanzania ni sehemu sahihi katika upande wa kuifanya kuwa center ya medical tourism kwenye sub-Saharan country.
Na vision yetu ya 2050 sasa inaongelea bara la Afrika. Je, tunaweza? Tunaweza. Are we ready? We are ready. Nini tunachotakiwa kufanya? African strength, cost advantage. Gharama zetu asilimia 30 mpaka 70 ni tofauti na wenzetu. Ukienda kufanya arthroplasty na peke yake kwenye upande labda wa knee replacement ama hip joint, unakuta baadhi ya nchi ni dola 20,000 kufanya huduma hiyo. Tunaongelea milioni 50. Alafu kwa Tanzania tunaiongelea hiyo huduma kwa milioni 12. Wanachokitaka wahitaji wa afya ni kama huduma hiyo inatokea na inatolewa successfully. It doesn't matter huyo daktari yuko wapi. Tutawashusha wa Marekani kuja hapa, tutawashusha dunia kuja hapa kwa sababu we are good on that. Lakini kingine, tourism synergy. Jamani, kama mnavyofahamu nchi yetu hii nayo ni point. Wanakuja kwa ajili ya mbugani, wanakwenda Zanzibar na kwenye maeneo ya vivutio vingine, wanaenda na JKCI kupima moyo na kufanyia upasuaji sehemu mbalimbali kwa gharama nafuu, na baadhi ya mambo mengine yako mbele. Lakini Katibu Mkuu Dr. Seif Shekalaghe pamoja na wizara, kwa kuyabeba maono ya Mheshimiwa Rais, wizara imekuwa always open, ready siku zote katika kuhakikisha tunafanya transformation kwenye medical tourism. Hicho tu ndicho kilichokuwa kinasubiriwa, ambapo nchi za wenzetu walikitumia. Sasa kiko tayari, kwa nini tusiende na tukapata uchumi wa kutosha? Otherwise, dakika moja ya kumalizia, challenge ndogo ndogo ni hizo. Tunataka sasa kwa upande wa issue za accreditation, yani vitu vilivyobaki ni vidogo, vipolicy policy accreditation. Hili ni jambo ambalo hatuongelei hospitali uwekezaji, tunaongelea policy, tunaongelea swala la mindset transformation. Madaktari ni jinsi gani muwe center ya uchumi, jinsi gani tuweze kuwa na hospitality, mifumo ipi itumike. It's just policy. Yani hizo ndio changamoto tulizonazo, na changamoto hizo tuna uwezo wa kuzisolve mara moja. Otherwise we are there to go. Niwatakie kila laheri, Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunikaribisha.
Informative TV, we believe in knowledge.